Mwasiata. Ate mwasiata. Harambee! Harambee! Aitwa ndo kebela ke ko musie. Mwenda kibila pa musie. Na kwa mubese niwe newa. Tiwo. Yu ni bana kibila ke ba musie. No wako mundu umwe witu ethwe na kadi ya kuna kura. Ni wangapi wako na kura, kadi ya kupiga kura hapa? Kwa hivyo vile tumesema, kwa sababu William Ruto ameharibu kila kitu katika nchi ya Kenya, uchumi. Si sasa nauli ya kwenda Nairobi, kwenda popote imepanda juu, masomo yameharibu, mafuta ndio iko juu. Na unajua mafuta ikipanda, gharama ya kila kitu katika nchi inapanda, kwa sababu kama ni kula mafaktori, kama ni kokote kule, wanatumia mafuta. Na tunajua hii mafuta haijapanda kwa sababu ati vile anasema iko vita kule Iran. Hakuna. Ni kwa sababu Kasongo, si mimi nilikuwa, mumeambiwa na kiongozi, mimi ndio nilikuwa attorney general wake, na nikawauliza ile mnasema G, najua ile kampuni zile kule za Waarabu ni za serikali. Hapa Kenya kampuni ya serikali ya mafuta inaitwa National Oil Corporation. Mbona siioni hapa? Upande hii ikawa G ni William Ruto, marafiki zake. Na ndio sababu bei ya mafuta hapa Kenya iko juu kushinda kila nchi nyingine yote ambazo inazozingira jirani zetu. Kwa hivyo wakati tunasema huyu mtu lazima akuwe one term, kunazo sababu za kutosha. Mtu anasema watoto wapigwe risasi mguu. Wale wamepigwa risasi pale hapa kwetu, hapa nyumbani, hapa Ishiara, hapa mbele, wamekufa. Mmoja alipigwa risasi ya mguu. Kijana wa kwanza hapa Kenya kupigwa risasi ya mguu mwaka wa 2024, Rex Masai alipigwa risasi ya mguu, si alikufa? Sasa Ruto ati sasa nataka kusema utalipa kila mtoto ambaye amekufa utamlipa milioni 3. Yaani roho, maisha ya binadamu, William Ruto ati milioni 3. Si atupatie hii watoto yake tuue yote ama namna gani? Lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, tunasema William Ruto, tunataka wewe uondoke mamlakani. Na njia ya kumpeleka nyumbani ni sisi kila mmoja wetu hapa Migwani, hapa Mwingi, Kenya nzima, kuwa kila mmoja hasa vijana tuwe na kura ya kupiga, kadi ya kupiga kura. Ndio tunasema lazima mtu akue, kwa sababu Ruto ni lazima akue one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Lakini mbaitwa Migwani. Babaitwa Migwani. Nenda umokoli ate wa dhiba wa osa kura yaku. Baada ya siku mbili, angalia kwa simu, ule ako na simu. Kama hauna simu, enda hapa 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 penye wanapatiana. Uangalie kama kweli wamekuwekea kura yako hapa Migwani. Kwa sababu wamegundua ukora mwingine, kwa sababu Ruto vile tumemzingira, ni kama vile unasikia ndugu yangu Riggy G akisema ni kama paka ameshikwa, ni kama panya ameshikwa na mtego, analia tu, Kwa sababu tumemzingira kila pembe zote. Sasa najaribu kuleta ukora, kijana anajiandikisha hapa hapa, tumetoka, nimeonyesha watu, driver yangu amepahali amechukulia kura, amebadilishwa. Tuliona kijana pale Mombasa Wiki iliyopita hajachukua kura Kioko, anaenda kuuliza kwenda kujiandikisha mara ya kwanza, anaambiwa wewe hata ulipiga kura mwaka wa 2013, 2017. Hii mtu anaitwa Kasongo, mtu amejaribu uongo ya aina yote, lakini hata anashindwa sasa. Hana bahati kwa sababu unajua ako Italy, ako Italy wakati huu, lakini naona ametoroka. Lakini ule mtu angemsaidia kwa maombi ni Pope, lakini bahati mbaya ya Kasongo, uone mtu hana bahati. Pope mwenyewe ako Africa, so Kasongo hana bahati. Kwa hivyo mi nataka kuwaomba ndugu zangu, muende muhakikishe kwamba pahali umechukulia kura yako ndio hapo umesajiliwa, kwa sababu hata wiki iliyopita wakati IEBC wametangaza kuonesha kila kaunti zile kura ambazo ziko kule, umeona Turkana iko na 39,000, labda hizo 39,000 kura 300 zina vijana wa kutoka hapa Miwani, kwa sababu hiyo ndio ukora yule anafanya. Ndio sababu siku ya kupiga kura ati tusiweze kupiga kura kama Miwani. Lakini nataka kuambia sisi tuko macho, tuko macho kuhakikisha IEBC, you must be accountable, na lazima kila mtu apige kura pahali alisajiliwa. Harambee! Na tuseme ile contract illegally extended, the illegally extended Smartmatic contract technology which is expiring on 21st of May next month, hiyo lazima tuiondoe na haiwezi kufanya uchaguzi mwingine hapa nchini Kenya. Harambee!
One time. Thank you. Thank you. Makofi tena kwa.